Mswada wa fedha utapitishwa, basi serikali itapata hasara kubwa upande wa fedha. Akizungumza katika hafla ya ukuzaji wa mahusiano miongoni mwa vijana, Molenje amesema kuwa kuwekwa kwa kodi la ongezeko la thamani VAT katika operesheni ya mabenki nchini itawafanya Wakenya kutowekeza pesa kwenye benki. Aidha, mtazamaji, ameongezea kwa kusema kuwa Wakenya watalazimika kulipa hela zaidi iwapo watataka kutumia benki kuwekeza, na hiyo itakuwa mzigo mkubwa kwao. Amewasihi wabunge kujadiliana zaidi kabla ya kupitisha mswada huo wa kifedha, kwani ongezeko la ushuru litawafukuza pia wawekezaji kutoka nje ya nchi. Aidha, amepongeza waandaji wa hafla hiyo kwa kutaka kuunganisha vijana na washikadau katika sekta mbalimbali ili kuhakikisha wanapata ajira na motisha.
You're done with your drink.
There's a very, very troubling aspect within the bill in that when you introduce VAT on forex exchange, that's foreign currency, and you know the trouble we've been in in the last 1 year up to February, where the Kenya shilling was actually at exchanging at 160 against the dollar. Now, when you put VAT on exchange of foreign currency, that brings a problem because that will move the exchange rate, and we don't want to get there. So we are pleading with our MPs, we are pleading with National Treasury to be able to step back, be able to just leave the transactions the way they are currently. Again, we are net importers, so we have to get dollars to be able to import. We also sell our coffee, we sell our tea, we sell our vegetables, we sell our flowers. All the money that comes in, there's a VAT on top of that. So it just makes business in Kenya very expensive, and we don't now attract investment, and yet we are supposed to be attracting investment.
Have professionals from different lines, from different fields, and you are getting to meet, you are getting to interact, connect, because most of the time you find that our backgrounds, our experiences, our CVs are never enough. There is that bridge that we need to connect, we need to work on so that we are able to connect opportunities, we need to connect people with jobs, and all that that comes with building relationships. So we are here just to build relationships. We are here to make impact and nurture those connections that can take us to the next level.
Na kwingine kwa mtazamaji, huenda juhudi za kaunti ya